E bwana, AFCON inaendelea tena hatua ya nusu fainali na timu ambazo zimebahatika kuingia ni timu nne tu, Senegal, Nigeria, lakini vile vile Morocco pamoja na Misri, mafarao hawa. Ni timu nne ambazo zimeingia na sisi tunataka tukueleze sasa. Wako hatua nusu fainali, wanaitafuta fainali. Hii ni Kiswaga Media, mimi naitwa Fredrick Swaga, niko na sports commentator Said Sabini. Tunaenda kutazama michezo yote hii ambayo inapigwa ili waweze kupatikana wawili watakaoingia fainali na vile vile wa mmoja ambaye atakuwa mshindi wa tatu katika mashindano haya. Kwa hiyo hii ni Kiswaga Media na sisi tunakuambia soka ni ulevi. Said, mambo vipi?
Safi sana bwana.
Uko vizuri?
Sana.
Bwana, AFCON tumetoka nao mbali.
AFCON tumetoka nayo mbali na tunakaribia kuhitimisha.
Sasa tuko nusu fainali.
Nusu fainali.
Umeona pale miamba minne imeingia pale. Waandaaji wenyewe Morocco, ingaji stori za mtaani bwana, Morocco wanabebwa. Lakini this time around wanakutana na Nigeria.
Hapana. Hapana, tuondoe excuse za uongo.
Vile vile mafarao wanakutana na Senegal. Mechi zote tamu hizo.
Yeah, Mechi ni kubwa kwa sababu ya quality ya wachezaji, lakini pia timu kubwa zinakutana.
kutoka. Of course.
Yeah, Misri.
Tuanze na mchezo wa Morocco dhidi ya Nigeria. Tutegemee utakuwa mchezo namna gani?
Morocco dhidi ya Nigeria, kina Victor Osimhen. Unajua timu ya taifa ya Nigeria, vijana wa Eric Chelle
Shinda michezo yote.
Wameshinda michezo yote Lakini pia ndio timu ambayo imefunga magoli mengi kwenye michuano hii.
Na hawajafungwa. Magoli mengi, Sahihi, sahihi.
Lakini pia utaongea ni timu moja tu ambayo imefunga goli mbili na timu ya Nigeria ambayo ni Tanzania. Lakini wengi wanakula kuanzia chuma tatu na kuendelea.
Kwa hiyo unataka kusema Tanzania tuko vizuri.
Kwenye
Kama hatujaruhusu magoli mengi kama timu nyingine.
Ni pekee sisi tunakuwa chuma mbili, wengine tunakuwa chuma tatu.
Kwa hiyo sio kwamba ni bahati tu.
Hamna, sio bahati.
Mvua ya magoli haijatuangukia.
Nizamu ya kuzuia. Wewe si umeona ule mchezo mwenyewe Eric Chelle alikubali. Nizamu. Watu, Nigeria wana quality ya wachezaji wakubwa sana kwenye eneo la ushambuliaji wakina Ademola Lookman, lakini pia Victor Osimhen, lakini pia unamwongelea watu kama kina Fred Ndidi, Wilfred Ndidi. Kwa hiyo ni aina ya timu ambayo mpaka sasa unaweza kuona ni so far ndo contender wenyewe.
Ndio.
Lakini mchezo dhidi ya Morocco, Morocco ambao wako kwenye ardhi yao nyumbani Lakini pia unaweza ukasema watu wanasema Morocco wanapendelewa.
Na ndio waandaaji.
Mimi nakataa. Mchezo wao dhidi ya Kameruni wamepiga mpira mkubwa sana. Kameruni hawakupiga shoot on target kwenye ule mchezo. Sasa kama hujapiga shoot on target unashindaje? Kwa hiyo kuna sehemu tunaweza kusema timu ya taifa ya Morocco wanacheza mpira mkubwa, lakini pia quality ya wachezaji ambao wako nao akina Ashraf Hakimi, si ndio? Unaona mtu kama akina Brahim Diaz magoli matano mpaka sasa. Kwa hiyo utakuwa mchezo ambao ni mchezo bora katika hatua ya nusu fainali. Mchezo bora kwa kweli wa kutazama, kwa sababu mimi naamini Nigeria wataenda kwenye ule mchezo kucheza kama walivyocheza dhidi ya Algeria, si ndio? Naona mchezo ambao timu ya taifa ya Morocco wataenda kuingia kama ndo timu ya kwanza, lakini bila kusahau Nigeria kwa quality waliokuwa nayo na so far msimu huu wamekuwa na timu nzuri sana, wanaweza kwenda kwenye ule mchezo na kuushinda pia ule mchezo. Kwa hiyo ni 50-50 game, lakini pia itategemea timu ya taifa ya Morocco wataingia na mbinu gani, kwa sababu Morocco akiamua kukaa nyuma na kwenda kwenye counter attack wako superb sana. Brahim Diaz technical ability ya kukaa na mpira, ball receive yake ni nzuri, lakini pia kwenye kumfuata beki na kumtaka kufanya afanye makosa amekuwa ni aina ya mchezaji mzuri sana. Wakina Calvin Bassey ni mabeki wazuri, experience nzuri ya kucheza EPL. Mimi naamini kwa timu ya Nigeria wanaweza pia nao kuwazuia Morocco wasipate magoli. Kwa hiyo aina ya mchezo ambao mpaka sasa nitakwambia 50-50. Timu yote ambayo itakuwa sahihi kwenye kutengeneza nafasi na kuzitumia wataondoka na ushindi, lakini naona mchezo ambao utakuwa na dakika extra time itaenda.
Lakini watu wengi nimeona kama wakiwapa nafasi sana Nigeria kwenye huu mchezo, sijajua kwa nini. Yani kila mtu unayezungumza naye Saidi bana, mimi naona Nigeria inaenda kushinda. Nigeria. Lakini mimi sitaki kuamini kwa sababu katika mpira kama ulivyosema lolote linaweza kutokea.
Nigeria anapewa chapuo kwa sababu ya mechi ambazo amekuwa amecheza na vipigo ambavyo amekuwa anatoa.
Na ikumbuke AFCON iliyopita Nigeria ilifika finali dhidi ya Ivory Coast kufanikiwa kulichukua.
Yeah. Na Nigeria wanadaiwa na mashabiki wao kwa sababu walishindwa kuqualify kwa World Cup. Najua timu kama Nigeria kuto qualify World Cup, kombe la dunia, imewaletea deni.
Ndio walipigwa na Congo.
Yeah, na ndio maana Nigeria sasa hivi wanapambana kuhakikisha wanachukua ili kombe ili kuwafariji mashabiki zao. Sasa hii kwenye huu mchezo Morocco nao watakuwa wanahitaji kubakisha ili kombe.
Na kwa sababu ndo waandaaji.
Yeah, na kwa sababu mara nyingi imekuwa mwenyeji anakuwa na possibility kubwa kulichukua ili kombe Ivory Coast.
Mwenyeji. Kama alivyofanya Ivory Coast.
Kwa hiyo tusubiri tuone, lakini ni aina ya mchezo ambao Nigeria, Morocco, mimi naamini ni aina ya mchezo ambao utaenda mpaka extra time. Mchezo mgumu kweli kweli. Yeah.
Bwana, huyu ni sports commentator Said Sabini, tulikuwa tukiutazama mchezo wa wenyeji Morocco dhidi ya Super Eagles Nigeria ambao utapigwa kuitafuta ile fainali ya AFCON 2025 2026. Sasa Said, turudi tena katika mchezo mwingine wa Senegal dhidi ya Mafarao. Ina maana huko Sadio Mane, Mo Salah.
huko Mo Salah. Marafiki wa zamani.
Marafiki wa zamani wote wakikipiga pale Anfield pale kwa majogoo wa jiji. Utakuwa mchezo wa namna gani?
Ya bonge moja la mechi Senegal dhidi ya Misri. Utakumbuka Misri mabingwa mara saba. Ndio wanaongoza.
Misri wanaongoza kulichukua ile kombe akifuatiwa na Cameroon ambaye ameshatoka. Ndio.
Unaweza kuona ni aina ya mechi ambayo Senegal safari yao walipotokea inakuonyesha ni aina ya timu ambayo ina wachezaji wengi ambao pia wanacheza Ulaya.
Kwa hiyo exposure.
Wakati Mo Salah anahojiwa anasema itakuwa ni mechi ngumu kwa sababu wana wachezaji wengi ambao wamecheza katika ushindani. Lakini pia ukitazama Mo Salah na Egypt yake ni aina ya timu ambayo walipopita pia umeweza kuwa ni aina ya timu ambayo wana resilience kweli ya kupambana kuweza kupata matokeo na kuyalinda. Mchezo ulioisha watu wa robo finali, unaona ni timu ambayo wanafunga goli, goli linasawazishwa, wanafunga goli, wanafunga goli linasawazishwa, wanafunga tena la tatu. Inakuonyesha ni aina ya timu ambayo kweli imejipanga kwenda kurejesha heshima yake kwenye hili kombe. Misri mimi nawapatia nafasi dhidi ya Senegal, lakini haitakuwa mechi nyepesi. Kwa sababu pia Senegal nao wamejipanga kweli kweli. Yaani wakina MS Faye wanalitaka ili kombe kuendelea kurejea kulipata na kulishinda tena hili kombe. Mimi naamini itakuwa ni aina ya mechi ambayo itakuwa ina magoli. Lakini pia ni aina ya mechi ambayo haiwezi kwenda mpaka extra time. Itakuwa ni mechi ambayo hapa hapa kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Maamuzi yanatokea kwa sababu wote wana safu hatari.
maamuzi yanatokea.
Huku wakina Mo Salah, wakina Nicolas Jackson kutoka Bayern Munich, lakini pia wakina Sadio Mane, Ndiaye kutoka Everton. Mimi naamini Senegal wanaweza kutengeneza nafasi na kuzitumia. Lakini pia Misri ya kina Omar Marmoush hatari kweli kweli, kosa moja na kuwazibu. Mimi naamini pia wanaweza pia kuondoka na ushindi wa katika huo mchezo.
Karata yako unaiweka wapi kuelekea mchezo?
Kwenye huu mchezo karata yangu inaenda Misri.
Kwa nini?
Kwa sababu ya aina ya michezo ambayo wamekuwa wakitoka kuwa wanashinda, yani jinsi wanavyokuwa wanashinda. Katazame jinsi ya South Africa walivyokuwa wameshinda ule mchezo. Lakini pia nenda katazame mchezo wa robo finali ambao wameenda kushinda ule mchezo 3-1. Ni aina ya timu ambayo unaweza ukasema wanajua nini wanachokitafuta kiwanjani.
Bwana, huyu ni sports commentator Said Sabini, tukitazama AFCON kutoka nusu fainali kuelekea fainali katika michezo miwili ambayo inaenda kupigwa kati ya Morocco dhidi ya Nigeria, lakini vile vile Misri dhidi ya Senegal. Kwa hiyo ni michezo ambayo inatafutwa fainali na vile vile baadaye watatafuta mshindi wa tatu katika mashindano ya AFCON ya 2025 2026.
Mimi karata yangu bingwa atakuwa Morocco.
Karata yako bingwa atakuwa Morocco.
Yeah.
Mimi karata yangu bingwa bwana atakuwa Nigeria.